Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Sakata ambalo limekuwa likijadiliwa sana na kufuatiliwa na wengi nchini kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote ni juu ya Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha msaada wa usambazaji wa madawa kwa nchi maskini, ambapo Marekani kupitia shirika la USAID walikuwa wanatoa msaada wa dawa zikiwemo za kufubaza virusi vya ukimwi, ARV, dawa za malaria, dawa za watoto wachanga na kadhalika. Sasa wengi walitamani kusikia kauli ya serikali ya Tanzania kufuatia Marekani kusitisha usambazaji wa madawa hayo, kwani wako Watanzania wengi walikuwa wanayategemea na kunufaika nayo. Sasa Februari 6, 2025, serikali kwa mara ya kwanza imeongelea hilo baada ya kuulizwa swali. Serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa wizara zote, amejibu hilo kule bungeni baada ya kuulizwa Tanzania kama nchi ina mpango gani baada ya Marekani kutangaza kusitisha. Tumsikilize hapa.
Waziri Mkuu, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID, EP4R na program ya kupunguza makali ya VVU. Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari, lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Hii kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukawa na mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato.
Mtazamaji wa Mseto Media, hilo ndilo lililotokea. Niachie komenti yako hapo chini juu ya hili na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com, tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.